Goli pekee la Steven Desse Mukwala katika kipindi cha kwanza dakika 42 ya mchezo linaipa alama tatu muhimu Simba Sports Club katika mchezo mgumu kwelikweli, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League ambao uliokutanisha Simba Sports Club versus Singida Black Stars katika uwanja wa KMC Complex. Hery Sasii akisimamia mchezo huo kama mwamuzi wa kati. Bonge moja la mechi, mechi ambayo ilijaa ushindani wa aina yake kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Full time Simba Sports Club 1 Singida Black Stars 0. Alama hizo tatu muhimu walizoondoka nazo Simba Sports Club katika mchezo wa leo zinaendelea kuwabakisha katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League wakiwa na alama 72 katika michezo 27 waliocheza, wakiwa sawa sawa kwa michezo na klabu ya Young Africans ambao wanashikilia nafasi ya kwanza wakiwa na alama 73 katika michezo 27 waliocheza mpaka sasa, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Azam Football Club ambao wana alama 57 katika michezo 28. Nafasi ya nne iko Singida Black Stars ambayo ina alama 53 katika michezo 28. Pia Tabora United wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 37. Kituo kinachofuata wawili hawa wanakutana tena katika nusu fainali ya CRDB Federation Cup. Kituo kinachofuata wawili hawa watakutana tena katika nusu fainali ya CRDB Federation Cup, nusu fainali ya moto kwelikweli, ambapo Singida Black Stars watakuwa ni wenyeji wa Simba Sports Club. Je, Singida Black Stars wataweza kulipiza kisasi mbele ya Simba Sports Club ama mnyama ataendeleza ubabe kwa Singida Black Stars? Drop your comment hapo kwenye comment. Kumbuka atakayeweza kushinda hii mechi ya nusu fainali anaenda kukutana na Young Africans katika fainali ya CRDB Federation Cup. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Mimi naitwa Dennis Dinominate, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Goli pekee la Steven Desse Mukwala katika kipindi cha kwanza dakika 42 ya mchezo linaipa alama tatu muhimu Simba Sports Club katika mchezo mgumu kwelikweli, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League ambao uliokutanisha Simba Sports Club versus Singida Black Stars katika uwanja wa KMC Complex. Hery Sasii akisimamia mchezo huo kama mwamuzi wa kati. Bonge moja la mechi, mechi ambayo ilijaa ushindani wa aina yake kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Full time Simba Sports Club 1 Singida Black Stars 0. Alama hizo tatu muhimu walizoondoka nazo Simba Sports Club katika mchezo wa leo zinaendelea kuwabakisha katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League wakiwa na alama 72 katika michezo 27 waliocheza, wakiwa sawa sawa kwa michezo na klabu ya Young Africans ambao wanashikilia nafasi ya kwanza wakiwa na alama 73 katika michezo 27 waliocheza mpaka sasa, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Azam Football Club ambao wana alama 57 katika michezo 28. Nafasi ya nne iko Singida Black Stars ambayo ina alama 53 katika michezo 28. Pia Tabora United wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 37. Kituo kinachofuata wawili hawa wanakutana tena katika nusu fainali ya CRDB Federation Cup. Kituo kinachofuata wawili hawa watakutana tena katika nusu fainali ya CRDB Federation Cup, nusu fainali ya moto kwelikweli, ambapo Singida Black Stars watakuwa ni wenyeji wa Simba Sports Club.
Yes, Singida Black Stars wataweza kulipiza kisasi mbele ya Simba Sports Club ama mnyama ataendeleza ubabe kwa Singida Black Stars? Drop your comment hapo kwenye comment. Kumbuka atakayeweza kushinda hii mechi ya nusu fainali anaenda kukutana na Young Africans katika fainali ya CRB Federation Cup. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Mimi naitwa Dennis Dinominate, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.